Corona ambavyo maambukizi yake yametajwa na Shirika la Afya Duniani kuwa janga la dunia vimesababisha madhara kiuchumi, kijamii, kiutamaduni na hata uhusiano wa kidiplomasia kuathirika. Italia ambayo ndiyo nchi iliyoathirika zaidi na maambukizi haya barani Ulaya, maeneo mengi ya umma yamefungwa huku maeneo ya shughuli za utalii yakibaki kama mahame. Jumapili, Italia ilikuwa na idadi kubwa kuliko zote za vifo vya watu kutokana na ugonjwa wa COVID-19 ambao kwa sasa umeua zaidi ya watu 6,000 duniani kote na kuzilazimisha serikali za Ulaya kuzidisha udhibiti wa virusi hivyo kusambaa. Ujerumani tayari imefunga mipaka yake na nchi jirani zipatazo 5 katika hali ya kudhibiti kusambaa kwa virusi hivyo. Naye Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson anatarajiwa kufanya mikutano na waandishi wa habari kila siku ili kutoa taarifa ya hali ya maambukizi ilivyo nchini humo. Tayari Uingereza ina wagonjwa 1543. Siku ya kwanza ya ufungaji wa shule na vyuo vikuu nchini Ubelgiji ulioanza leo Jumatatu kufuatia uamuzi uliofanyika tarehe 12 mwezi huu ili kudhibiti kusambaa kwa maambukizi ya virusi hivyo, shule za chekechea bado zinaendelea tofauti na nchi nyingine barani Ulaya. Kwa upande wake, China, chimbuko la virusi vya korona, imeripoti wagonjwa wapya 12 wanaosemekana kutoka nje ya nchi hiyo na kufanya matukio kama hayo kufikia watu 123. China imeendelea kuimarisha karantini kwa wageni wanaoingia nchini humo kuanzia leo kwa kuwapeleka eneo la karantini kwa siku 14. Kwa wastani watu wapatao 20,000 huingia nchini China kila siku kwa njia ya ndege tangu Shirika la Afya Duniani kutangaza ugonjwa wa COVID-19 kwa janga la dunia Machi 11 mwaka huu.